Tangu akiwa mdogo miaka 15, binti huyu Swabrina Abduli Yusufu aliyetamani kuwa askari polisi alianza kuipambania ndoto yake. Safari ya maisha yake iliambatana na mitihani mingi iliyodidimiza kabisa ndoto ya awali. Hakukata tamaa, aligeukia fani ya ususi akiamini kuwa huko ndiko ataweza kumudu gharama za kujiinua kimaisha. Wahenga wanasema jitihada hazimtupi mwenye nazo. Kutoka kuwa msusi wa kawaida sasa ni mmiliki wa chuo cha urembo, akiwatengenezea njia ya kupambana mabinti wenzie ili kuondokana na utegemezi. TNTV imemtembelea Ileo na Anordjkailembo kufanya naye mazungumzo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na kukomenti. Mimi ni Silvia Amandiusi, karibu.
Kwa majina naitwa Swabrina Abdul Yusuf, ni mkurugenzi wa chuo cha urembo kinachotambulika kama Daswabra VTC, I mean Vocation Training Center. Ni chuo kinachotoa mafunzo ya urembo, kusuka nywele, mitindo yote, makeuping, yani mambo ya saloni complete. Mimi nimezaliwa hapa hapa Bukoba mjini. Kwa kweli namshukuru Mungu maana nimezaliwa hapo government. Baadaye government kipindi hicho nilikuwa naishi Uswahilini. Uswahilini tumekaa kidogo, kwa hiyo nikaa nimekulia pia Kashai. Kashai tumekaa ndo makao kabisa tukamishia Mgembe. Kwa hiyo nimekulia Mgembe na shule nimesomea Rwamishenye primary na sekondari pia nimesomea Hamgembe sekondari. Yes.
So umeishia sekondari, sio?
Yeah, mimi nimeishia sekondari. Sekondari sikubahatika kushinda vizuri. Naweza nikasema ni kwa zile changamoto nilizokuwa napitia, kwa sababu ni sikuweza kupata muda mzuri wa kusoma na sikuwa na watu wazuri wa kunisomesha na kunisimamia mimi katika elimu. Kwa maana nilikuwa nikisoma huku nikifanya kazi pia. Ninasoma, ninafanya. Kwa maana muda mwingi sana nilikuwa nikiwaza kesho mwalimu anakuja anadai hela ya tuition au hela ya ada, sina. Inabidi niende kwenye kituo fulani nikaombe msaada. Kwa hiyo sikuwa si wazi yale masomo, bali nilikuwa nawaza kulipia ada. Kwa hiyo nilivyotoka hapo nikaa nimesoma mpaka nimaliza form 4. Nilibahatika kupata D moja ya English.
Okay, na ni lini ulianza fani ya kusuka?
Fani ya kusuka nilianza nikiwa bado mdogo, kwa sababu nakumbuka mimi mama alikuwa akinipa historia kwamba nilikuwa nikipenda sana midori, na mama alikuwa ananiambia nataka mdoli wa ukweli ukweli, ambaye mdoli una nywele una kila kitu. Na nilikuwa nikimsumbua sana, kwa maana nilikuwa napenda kusuka, nikikata kwenye nyasi nasuka, nikifanya hivi, kwa maana niliendeleza kile kipaji na nilikuwa penda sana kujihusisha kwenye mambo ya ususi sana. Na kuna dadangu pia alikuwa anasuka nywele, kwa hiyo nilikuwa namtembelea mara kwa mara, ananielekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi mpaka mwisho.
Unaikumbuka hiyo siku ambayo rasmi umeanza kusuka na kuiona kama njia ambayo unaitegemea kusuka?
Yes, naikumbuka ilikuwa ni maana mtihani, tulimaliza mtihani wa form 4 ulikuwa ni mwezi wa 10. Yes, ilikuwa ni mwezi wa 10 tarehe 13. Tarehe 14 nikapata kazi saluni. Nilipopata kazi saluni, nakumbuka wale wateja niliowahudumia kipindi kile, walio wengi mpaka leo natamani nikutane nao niwahudumie tena. Hawakuvutiwa kabisa, lakini jinsi wale walivyokuwa wakisema huyu hajui, huyu hajui, kwa hiyo nilikuwa nazidi kukaza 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 ili nijue. Na nilivyokaa kidogo nikaona hapana, sasa hivi tayari ninajua jua kusuka, ngoja nitafutie hata kozi nyingine niweze kujiendeleza. Ndio nikawa nimeenda kusomea kozi ya nursery teaching, kozi ya ualimu. Kwa hiyo nimesoma mwaka mmoja na yenyewe sikuweza kuendelea katika degree, nilishia kwenye diploma, nilishia kwenye certificate kwa sababu sikuwa pia na uwezo wa kufanyaje wa kuendelea na masomo. Hapana, mimi tangia kupo nilikuwa napenda sana kuwa traffic askari. Yaani nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo mimi mambo ya kusuka sijui nini nilikuwa siyafikiri. Nilikuwa nawaza nisome nimalize niwe traffic. Ndio nilikuwa napenda, au driver wa magari.
Kwa hiyo huko ilikuwa ni bahati mbaya kwamba
Yaani baada ya kuona nimekwama huku, kwa hiyo ikabidi ngoja ni base kwenye fani yangu ile ile, kwa sababu mambo ya urembo nilikuwa nayapenda sana.
ilikuwa rahisi na kuingia kwenye kazi ambayo ilikuwa hauitaki au huifikiri kuingia baada ya matokeo kuja tofauti na ulivyokusudia.
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, na penyewe ilibidi nirudi tena kwenye kusuka, ni base tena kwenye kusuka, maana Kuna historia iliyonifanya nifanye nini niweze kurudi tena kwenye kusuka. Kipindi hicho niko binti nimemaliza form 4 nikaingia kwenye chuo, nilikuja nikapata haba mahusiano. Sasa yale mahusiano, yeye yuko Nzega, mimi niko Bukoba. Nimesoma shule, nimemaliza, nimeingia chuo, nimemaliza. Ndo akaniambia njoo huku huku nikutafutia ajira. Kwa hiyo nimeenda kule, kumbe ajira hakuna. Na ajira niliyoipata nipata ya ualimu, maana nimwambia mimi nimesomea ualimu. Akanitafutia ualimu wa kufundisha MEMKWA. Na hiyo nilikuwa nalipwa 100,000 kwa miezi 5. Kwa hiyo nimefundisha kama mwezi mmoja. Yaani mimi huwa ni mtu ambaye napenda sana kukompea maisha ya mtu na maisha yangu pia. Kwa hiyo nilipokuwa nikiona mama anapita na mtoto hajavaa soksi, yani ana maisha magumu ya shida, naogopa, nasema Mungu wangu na mimi ndo naenda kwa hivyo hivyo. Yaani na hicho kipindi nimeshaenda tayari kule. Kwa hiyo nikawa nasema hapana, siwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo nikawa na force akili yangu iwaze vitu vikubwa. Kwa maana nilipokuwa nikiona watu wakubwa na mimi natamani niwe mkubwa. Kwa hiyo nikaona sasa hapa nimeshakwama, nimeshakuja huku na ni mbali kutoka huku Nzega kwenda Bukoba, nifanye nini? Ikabidi niwaambie wapangaji wenzangu, jamani mimi ni msusi. Kwa hiyo ndo wakawa wameniambia, wewe ni msusi? Kuna rafiki yangu anataka mtu. Yaani muda huo nilikuwa nishapata kazi sehemu 4. Kwa hiyo nilienda nikachagua kazi na nikaa napata uhakika wa kujilipa. Kwa hiyo nimekaa kule, yule mwenzangu alikuwa ashaanza kunifanyia visa na vituko. Na tayari nilikuwa nishakuwa mjamzito. Kwa hiyo nilichodili nacho ni kusuka, nikusanye hela. Na nakuja kurudi nyumbani, maana mimi nyumbani sikuaga kama naenda kuolewa. Niliwaga kwamba naenda kufanya kazi. Kwa hiyo nilirudi nikiwa na tumbo langu na mimba na hela zangu pia za kutosha, karibia 600,000. Kwa hiyo nilijua hicho kipato kitanitosha kunilea mimi na mwanangu. Kwa hiyo hiyo fani tangia hapo ndo nikasema sasa sifanyi kitu chochote na base na ususi.
Ukatoka Nzega ukaja Bukoba, baada ya kujifungua ikawaje?
Ndo nikarudi Bukoba. Baada ya kujifungua nikakaa kidogo, unajua mambo tena ya ubinti, maana nilikuwa bado umri bado kidogo. Kwa hiyo nilivyotoka ndo nikaa nimepata kazi Sky. Nikakaa Sky kama cashier. Nikatoka tena nikarudi tena Sky kama reception. Lakini bado hapo nahangaika, na nilivyotoka bado nikapata kazi ya kuwa fundi simu. Nikatoka hapo bado nikaenda kuuza dukani.
Hapo kwenye fundi simu ulikuwa unatengeneza, ulikuwa unafanya nini?
Natengeneza simu, nauza.
Uliwahi before kabla ku
Yaani hizo zote ni kazi, yaani nahangaika nipate sehemu ambako kitu ambacho kitanisimamia, kitanisimamisha yani, ili niweze kufikia malengo yangu. Kwa hiyo ndo nilivyotoka pale nikafungua kijiwe cha chips. Nikaa nachoma nyama, nafanya nini, nafanya nini. Baadaye nikaona hebu ngoja tena nirudi. Yaani kwa maana hii fani yangu ilikuwa bado inanisukuma kurudi. Kwa hiyo nikaa ndo nimerudi tena kwenye saluni. Kwa hiyo nimerudi kwenye saluni, nimefanya mwaka mmoja wa pili nikajiajiri za watu.
saluni za watu,
Kwa mwaka mmoja wa pili nikajiajiri. Kwa hiyo ndo nilivyojiajiri sasa ndo nikaanza kukutana na wale mabinti, mtu anakuja anafanya kazi baba shop, anakwambia mimi nafanya hivi lakini yeye maisha yako hivi, njoo nikufundishe. Namfundisha mimi kusuka, mwisho ana ofisi yake. Mwingine hivyo hivyo, lakini sasa nikaona sasa kama mimi niliteseka kipindi kile nipo kule, je, nisingekuwa nafanya ususi mimi ningekuwa wapi sasa hivi? Kwa hiyo nikaangalia na hao wengine. Kuna binti moja ndo aliniumiza zaidi, yule alikuwa anauza chakula, analipwa shilingi 1500 kwa siku. Sasa nikaa nikimhesabu 1500, hajavaa, hajalipa kodi, hajafanya nini, huyu anaenda kupotea. Kwa hiyo ikabidi sasa ngoja, hebu acha kuuza chakula, njoo nikufundishe urembo. Na sasa hivi ana ofisi yake. Kwa hiyo wale watu na mimi changamoto zangu zikanipa nguvu, naomba hichi kitu nikitangaze, nianze kutoa fursa kwa mabinti ambao wapo nyumbani hawana fursa. Japokuwa ni ngumu sana, changamoto nyingi sana, mpaka kuna kipindi nilikuwa naamka asubuhi mpaka jioni, nakumbuka saa 10, kumbe sijala kitu. Changamoto za kufungua chuo. Lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, na pia nawashukuru pia na wazazi walioniamini kwa kipindi kile nilichokuwa naanza mpaka sasa hivi.
nani alikuwa nyuma yako kukwambia kwamba una uwezo wa kuanzisha chuo?
Kwa kweli sikupata mtu yeyote wa kunisupport.
Idea ya chuo ilikuja kujaje?
Idea ya chuo ilikuja baada ya kuona ninawatoa mabinti. Yaani binti anakuja kwangu ninamfundisha, anaenda na yeye anakuwa na maisha yake. Yaani anakuja kwangu akiwa na maisha fulani, nikishamfundisha ususi tayari na yeye anakuwa mtu mwingine. Na pia idea ya chuo ilikuja baada ya mimi kuwa nikikaa na kumbuka zile feelings za maisha yangu nilizozipitia na mpaka ususi uliponifikisha. Kwa hiyo nikaa naona kweli kuna mabinti ambao wapo nyumbani hana cha kufanya. Unaona, hana cha kufanya, lakini mtu akiwa ana kazi yake hawezi kutoka hapa kwenda kuweza sio enda kajipange sio wapi kujiuza wala nini. Kuna vitu vitatu vilivyonisukuma. Cha kwanza ni zile feelings za kwanza kabisa za yule wa kwanza wa Nzega mpaka kuja huku. Wa pili, kuna binti alikuja kwangu nikamfundisha ususi kila kitu. Alivyotoka pale kwangu, alitoka kwangu anaenda kufungua ofisi nyingine. Lakini yule binti akawa ananifanyia visa sana. Visa mpaka kunisema vibaya sana. Lakini njia alionayo ni mimi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho mtu unaweza kuwa unamfanyia mtu husda, kumbe unampa njia nyingine. Kwa hiyo nikakaa chini nikaona, kumbe mimi Swabra naweza kumtoa mtu kimaisha kupitia fani yangu hii ya urembo. Kwa hiyo yule akana ni inspire sana. Kwa maana kama nimeweza kumtoa yule na kafungua ofisi yake bado ananifanyia hivi, hebu ngoja ni wavumbue na macho na mabinti wengine. Na kitu kingine ni kila niliyekuwa nikijaribu kumwambia swala langu ananipinga vikali. Na hata familia yangu walijitoa kabisa, kwa maana mtu anasema wewe watakufunga. Sisi wakikushika usitushirikishe. Yaani wewe unafungua chuo, unawazaje kwanza kufungua chuo, unawezaje? Yaani hizo. Kwa hiyo nikaa nakaa sana nasema sasa hawa watu ili niwaaminishe kwamba naweza, sipasi kukata tamaa. Kwa maana hata kama nakutana changamoto za aina gani, sipasi kuwaonyesha kwamba hapa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, hapana. Nisimame, nisimame na nisimame. Na trust me, chochote ambacho wewe unakifikiria katika nafsi yako ambacho ni sahihi, na Mungu yuko na wewe. Baadaye ndo nikaja nikampata kuna dada rafiki yangu. Yaani yule sijui hata, yani hata sielewi. Mungu kwanza anifungulie, nitamuonyesha zaidi. Yule ndo nilimuelezea huku ninalia. Na hapo nimeshaenda na activate, sijafungua, yani hapo na saluni na chumba kimoja. Sijafungua chuo. Ndo nikaenda na activate kwanza, nikachukua ile form kwa sababu wengi walikuwa wananitisha, wananiambia hela ni nyingi sana. Tena yule alikuwa ananiambia gharama inaenda karibia milioni 3. Kumbe sio milioni 3. Mpaka sasa hivi ukija kuangalia ni gharama nyingi ambazo nimeshaweka tena hata zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo sasa nikaa nasema hapa ngoja nisimame, ndio nikamuelezea yule rafiki yangu. Yule akaniambia okay poa, mimi nitakuboost milioni 1.5. Kwa hiyo hiyo milioni 1.5 ikawa ndo kifunguo changu. Na mimi hicho kipindi nawaza kufungua account nini chuo, sikuwa na hela yoyote. Kuna sehemu nilienda kupanga nyumba, mwenye nyumba nikamwambia nataka nikulipe kwanza miezi 3. Ananiambia ni wewe unaweza kufungua chuo afu hauna hela, hebu nenda kajipange. Sasa nikarudi nyumbani kwanza nikalia sana. Nikasema nimeshaweka nia, inakuwaje sasa nishinde? Baadaye nikasema hapana, nikisema nijipange sitoboi. Hapa hapa ndo naanzia. Na hakuna mtu nilikuwa ninaenda kumwambia hitaji langu la chuo, namwambia kwamba mimi na kiasi fulani, namwambia sina hela. Naambia yaani mimi hapa nilipo na milioni 5. Lakini nakosa hela kidogo jamani, nyumba, kodi, nini nini. Aya, mimi nitakupa kiasi fulani. Kwa nikaa nimepata yule dada na nikaa nimechukua na mkopo pia nikaanza. Japokuwa mimi nilifikiria nitapata majibu ya haraka haraka baada ya kufungua chuo. Haikuwa hivyo.
Ilikuwa rahisi ukiona chuo hiki hapa
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Sikufichi mpaka leo nikifungua hapa nikafunga, au hata nikiwa nakuja nikakiona chuo changu, machozi yananitoka.
ukuchukua muda gani?
Kaka, bro. Acha. Acha kabisa. Na mpaka leo bado sijasimama. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Imenichukua na imenichukua na imenichukua muda, maumivu makali. Una chuo, una saluni, lakini unakopa mpaka nauli kwa bodaboda. Una chuo, una saluni, unalala njaa. Yaani kile unachokipata kinaingia kwenye uwekezaji. Kile unachokipata kinaingia kwenye uwekezaji. Mpaka kuna muda nilijisahau mimi hata kuvaa viatu, navaa nguo, navaa ndala, nishafika Mungu kumbe nimekuja na kanda mbili. Narudi tena. Na ukija kuzingatia, sina mtu yeyote mshauri, wala sina mtu yeyote ambaye pembeni yupo kwamba ukikosa hela ya kula niambie, hayupo. Mtu ukimwambia bwana jamani leo nina shida, yani wewe CEO kabisa, una saluni, una chuo, unakosaje hela ya kula?
Kumbe yani hapo yani acha kabisa jamani, ni changamoto.
Jamii imekupokeaje?
Kwa hiyo jamii kwa mwanzoni kwa kweli haikuniamini. Na nikikwambia huu mwaka wanafunzi wangu wengi wametoka Karagwe, wametoka Mtukura, wametoka Muleba. Bukoba hapa nimesomesha wanafunzi wawili. Hapa Bukoba. Wawili tu.
Kuna namna ambavyo unajiona umefanikiwa?
Ai, kwa kweli wewe. Yeah, kwa kweli alhamdulillah. Yani nimefanikiwa sana. Nimefanikiwa sana kwa maana mpaka ninawashangaza. Nina uhakika ninawashangaza wale wote ambao walikuwa hawajui kama nitafika.
Kuna mabinti, umezungumzia mifano michache ya mabinti ambao wamekuinspire kufanya kuanzisha kitu ili kuwanusuru. Mabinti wanapitia magumu sana kuliko pengine wanaume kutokana na namna mitazamo ya jamii ilivyoandaa kuwa. Nafikiri kupitia somo hili ulilolitoa una inspire kiasi gani mabinti na wao kuthubutu na kuona wanaweza kulingana na namna ambavyo walikuwa wanakuona kote ulikopitia huko na
Yeah, yani kwa kweli yani mabinti tu ninachohitaji tu niwaambie. Kwa sababu tunaona kama sisi tuna kozi mbalimbali. Ukija kuangalia urembo una categories nyingi sana. Wewe unaweza kusema mimi siwezi kusuka lakini nahitaji kupaka makeup peke yake. Mimi sitaki kupaka makeup, nahitaji kusuka. Mimi sitaki kusuka, nahitaji kubana virembo. Mimi sitaki, yani mambo ni mengi. Ninachohitaji kuongea jamani, fursa ya mkononi. Yaani mkono huu ukawa na fursa yako, unakuwa umemaliza maisha. Kwa maana hata tukizunguka katika wasusi wote, hakuna msusi anayelala njaa. Umenielewa? Hakuna msusi anayelala njaa. Mimi nimeotolea mfano ambaye kipindi nafungua chuo nilikuwa nalala njaa na mkopa mpaka boda. Ni kwa sababu nilikuwa nina uwekezaji mwingi. Yaani inabidi ni fight yaka nikaweke, ni fight nifanye hiki, ni fight. Yaani kwa maana mpaka mambo mengine yalikuwa nashindwa, yaani najiuliza hivi hapa nafanya nini? Ninaacha nini? Kwa hiyo sasa mabinti ninaweza kuambia fani ya urembo haimwachi mtu. Imagine mimi fani yangu ya urembo imenitoa hapa, nimeenda chuo. Kwa hiyo mabinti wasikae nyumbani. Yaani binti, mimi niko radhi mtu namwambia jamani, kama sasa hivi tumeweka ofa kubwa. Mwanzoni tulianza tunatoa ada shilingi 670,000 kwa miezi 6. Lakini mwisho nikaona hapana, hii kuna watu wengine hawatoweza. Kwa hiyo ikabidi niweke shilingi 400,000. 450,000, unalipia vifaa, unalipia ada, unalipia nini. Na hizo 400,000 mtu aende kwingine kokote kwenye vyuo vyote aulize bei, aulize ada. Kwa maana mimi nimefanya cheap. Hapa ni nyumbani. Nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa, namshukuru Mungu. Nimezaliwa government, nikalelewa Uswahilini, nikatoka Uswahilini Kashai Kashai Hamugembe. Na nimekuja kufungua chuo Hamugembe nyumbani. Kwa hiyo nahitaji mabinti. Yaani mtoto kama anajua ana uwezo wa kupata hata 10,000 kwa siku au 10,000 kwa wiki, mimi nitampokea ili mradi aje apate fursa yake. Yes.
Tunaona Kagera Women Award umekuwa nominated.
Yeah. Yes.
Inakupa fahari kiasi gani kuona unakuwa kati ya wanawake wachache mkoa wa Kagera ambao wanatambuliwa kwa wanachokifanya?
Nafurahi sana yani. Jamani nyie, ngoja niwaambie kuna kipindi nilikuwa ninaomba sana. Ninaomba yani niliweza naomba mpaka nikaona kama vile mimi katika dini yangu Kiarabu naona kama vile Mungu asikii. Nikaanza kuomba. Naomba kabisa yani unajua kukemea mpaka mapepo, yani mkutana changamoto nakemea. Mwisho wa siku changamoto zangu nilikuwa ninalia, nikianza kulia, nilikuwa nalia sana. Baadaye ikaja kwamba nikianza kulia machozi yanatoka ikiwa ya moto. Yani yananiunguza. Kwa hiyo nikaacha. Kwa hiyo nikaanza kushukuru tu. Wallahi mpaka leo mimi siwezi kwamba si Mungu naomba hiki naomba a. Yaani nashindwa sasa niombe nini? Nashukuru tu. Umeona? Kwa hiyo yani nahisi Mungu anazisikiliza shukrani zangu.
Kuwa nominated
Ninafurahi sana. Yaani ni kwanza juzi tu mama ndo alinisurprise kunialika kwenye kongamano la wawekezaji Kagera. Yaani nilifurahi, yani wewe yes kwanza, yani kwanza hivi ni mimi leo au ni nani?
mkuu wa mkoa.
Umeona? Na ikaja hii ya Kagera Women Awards, nafurahi sana. Kwa hiyo I believe in God, nitafika mbali. Na nitafika mbali na nitafika mbali. Siwezi kuwaficha wala kuwadanganya.
Kwamba kuna mtu anafanikiwa tu haraka haraka. Hapana. Ili ufanikiwe lazima upitie kwenye changamoto. Yaani unakanyaga msumari unakuchoma, lakini ni wa moto. Lazima upitie. Kwa kweli kama ni chungu nimeionja.
Sasa hivi nakula matunda.
Nimeionja. Ila sasa hivi ndio maana nimekwambia mwanzo nilikuwa nalia sana. Lakini sasa kwa sasa nikisema hata nikiwaza kitu kikanikwaza, nikitaka kulia machozi ni ya moto, yananichoma, nashindwa. Kwa hiyo naikuta tu naacha kulia. Kushukuru Mwenyezi Mungu, asante. Ninaelewa sana wazazi wanapitia changamoto na mabinti zao nyumbani. Lakini hizo changamoto sisi wazazi wenyewe ndio tunaoanza nazo chini. Ukishamuona binti yako yuko hivi, basi mtafutie fursa ambayo itamsaidia, maana huu ni ujasiriamali. Huu ni ujasiriamali. Yaani kwa maana mtu kama ana mtaji wake, yani ni chanuo la 500, uzi 1500, sindano 200 na mkasi wa shilingi 500, anaweza akasuka nywele mpaka 50,000. Kwa maana mzazi mwenyewe mjenge binti yako akiwa chini mpaka kukua. Kwa hiyo jamani, nawakaribisheni sana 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 katika chuo chetu, na mpaka hapa tumebidi tuweke hizi discount za ada ili kila mtu aweze kupata fursa yake mikononi, kila mtu aweze kupata ajira yake mikononi. Kwa kweli mimi nafurahi sana kuona kila mwanamke anapambana na anapata mafanikio. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana sana sana. Sisi chuo chetu kinapatikana Bukoba mjini, kata ya Hamugembe, kwenye uwanja wa mikutano. Wengine huwa wanafanyia hapo maonyesho. Yes. Au kwa mahusiano zaidi uweze kutupigia kwa namba 06 77 40 11 20. Facebook tunapatikana kama Daswabra VTC, Instagram Daswabra VTC, TikTok Daswabra VTC. Karibuni sana.